Hii ni sehemu ya mwisho kabisa, sehemu ya 7 ya simulizi inaitwa Tatizo Moyo Wangu. Kama unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita pale ambapo tulikuwa tumeishia ilikuwa ni pale ambapo mara baada ya maumivu makali ya kuona kwamba mke wake Neila alikuwa anachukuliwa na watu wenye pesa na kuona live kabisa jinsi ambavyo alikuwa anasalitiwa na mke wake pamoja na mama mkwe wake pia, hatimaye sasa kijana wetu Mustafa alikuwa amekubaliana tu na matokeo hayo, na sasa alikuwa anajipanga kuanza upya maisha bila uwepo wa Neila. Lakini pia huku upande wa pili, siku hii ya leo ndio siku ya sherehe rasmi kabisa ya Neila kuvishwa pete ya uchumba na Mr. David. Kilichoendelea niko nacho hapa katika sehemu hii ya mwisho kabisa, sehemu ya 7 ya simulizi hii nzuri inaitwa Tatizo Moyo Wangu. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Silent Killer. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Tukielekea upande wa pili ni ukumbini, ndani ya ukumbi wa Super Paradise Hall. Huu ni ukumbi mashuhuri kabisa kwa sherehe mbalimbali ndani ya Dar es Salaam. Ndugu jamaa na marafiki pamoja na wafanyakazi wa kampuni ya D'Souza Enterprises walihudhuria sherehe ya kipenzi chao Mr. David. Ilikuwa ni siku yake ya kuzaliwa leo Mr. David, lakini pia kulikuwa na surprise kubwa sana ambayo alikuwa amewaandalia wapendwa wake. Surprise yenyewe ilikuwa ni tukio la kumtambulisha rasmi mchumba wake ambaye angemuoa siku za hivi karibuni. Na kwa namna vile ambavyo Mr. David pamoja na Neila walikuwa wamevaa, haikuhitaji kabisa kamusi kuweza kutafsiri mahusiano yaliyopo kati yao. Ni wazi kabisa kwamba Mr. David pamoja na Neila walionekana kuwa walikuwa ni wachumba. Achana na Mr. David na Neila waliovaa na kutokelezea kama mfalme na malkia. Kwa hakika watu wote waliokuwa ndani ya huu ukumbi walipendeza sana. Mama Neila yeye alikuwa ni mmoja kati ya watu waliokuwemo ndani ya ukumbi kushuhudia namna vile binti yake anavyokwenda kuvishwa pete katika kidole chake na tajiri mkubwa sana hapa nchini. Sherehe ya birthday ilianza rasmi kabisa. Mr. David alikata keki na kula pamoja na wapendwa wake wote. Vinywaji vya kila aina vilinyweka pale ukumbini. Na mwisho kabisa Mr. David aliamua kuwatuliza wapendwa wake wote kwa lengo la kuwafanyia ile surprise ambayo alikuwa amewaahidi. Mabibi na mabwana, kwanza kabisa naomba nitoe shukrani zangu za dhati kabisa kwa kuweza kuitikia wito wangu siku ya leo na kuja kunisapoti mpendwa wenu katika hii siku yangu muhimu kabisa kwenye maisha yangu. Na kwa hili naweza kusema kwamba sina chochote ambacho naweza kuwalipa zaidi ya kusema tu asante sana na Mungu awabariki sana. Kama ilivyo katika miaka yote, kila inapofika tarehe kama ya leo huwa tunakutana hapa kwa ajili ya kuadhimisha siku yangu ya kuzaliwa. Mabibi na mabwana, sherehe yetu ya mwaka huu imekuja na surprise kubwa sana. Je, nyote mko tayari kwa ajili ya surprise? Mr. David alikuwa anazungumza pale na mwisho aliuliza swali. Watu wote walisema kwamba wako tayari kwa ajili ya hiyo surprise. Wote walikuwa wanaitikia kwa pamoja. Okay jamani. Siku zote najua wapendwa wangu mlikuwa na kiu ya kumjua mwanamke wa maisha yangu. Na kuna muda kelele zilikuwa ni nyingi sana. Oh, Mr. David unaoa lini? Mara Mr. David mbona hatumjui shemeji yetu? Yaani ilifika hatua mpaka wazazi wangu walikuwa wananiuliza mwanetu unaoa lini? Ni kwa nini huoi wakati umri wako huo unakwenda? Mara oh, Mr. David kama mali na pesa unazo mbona huoi? Lakini sasa leo nimekuja na majibu yote. Ukweli ni kwamba sio kwamba eti nilikuwa sitaki kuoa. Nilikuwa nataka vizuri kabisa, lakini bado nilikuwa sijakutana na mwanamke ambaye amefanikiwa kupenya katika ukuta wa moyo wangu. Nilikuwa navuta subira na hatimaye sasa nimefanikiwa kukutana na mwanamke ambaye amefanikiwa kupenya katika ukuta wa moyo wangu, na kwa hakika kabisa nampenda sana. Kwa hivyo nikaona nitumie siku ya leo kumtambulisha kwenu wapendwa wangu. Mabibi na mabwana, mnayemuona mbele yenu ndio mwanamke ambaye nampenda kwa dhati ya maisha yangu yote. Na huyu ndio chaguo la Mr. David. Anaitwa Neila Ibrahim, ukipenda muite Nei wa David.
Alikuwa anazungumza vile Mr. David na huku alikuwa anamshika bega Neila. Shangwe ziliibuka ndani ya ukumbi. Neila akajikuta alikuwa anavimba bichwa na kuhisi dunia yote iko mikononi mwake. Neila alifurahia sana kuona kwamba watu wote walikuwa wamemtambua sasa kwamba yeye ndiyo mke mtarajiwa wa tajiri Mr. David. Pale pale sasa Mr. David alitoa kiboksi ambacho kilikuwa na pete na kisha alipiga goti chini na kuinua kichwa chake na kumtazama Neila. Neila, Mr. David alikuwa anamuita vile mtoto wa kike. Abe, je, uko tayari kuolewa na mimi? Ndio, niko tayari David. Neila alijibu vile bila hata kupoteza sekunde hata moja. Alikuwa amekubali David amoe. Alinyosha mkono wake na kumpatia Mr. David. Mr. David aliupokea mkono huo wa Neila na kisha alipachika pete kwenye kidole cha uchumba. Mara baada ya hapo sasa akabusu mkono wa Neila na kisha akainuka na kumkumbatia. Tukio hilo kusema kweli kabisa lilivuta hisia za watu wengi sana, na kila mtu alimuona Neila kama mwanamke mwenye bahati sana katika dunia kuweza kuchumbiwa na tajiri kama Mr. David. Lakini pia hakuna mtu aliyeacha kumsifia Mr. David kwamba alikuwa amepata mwanamke mzuri, mrembo na mwenye kuvutia machoni kwa watu. Na kabla hawajaendelea na tukio lolote, ghafla walisikia sauti ya mtu alikuwa anapiga makofi. Kila mtu aligeuka na kutazama upande wa mlangoni ambako ndiko sauti ya makofi ilikuwa inatokea. Neila pamoja na Mr. David, Shani pamoja na Mama Neila wote walishtuka sana kwa sababu walikuwa wanamjua yule ambaye alikuwa anaingia pale ndani alikuwa ni nani. Hakuwa ni mwingine bali alikuwa ni Mustafa Mpili maarufu kama Mustafa. Neila alitaja jina hilo kwa mshtuko mkubwa. Ndio mimi Mustafa Neila, na wala sio mzimu wala sio kwamba uko ndotoni. Ni kweli kabisa ni mimi. Naomba tu uondoe hofu na mashaka kwa sababu sijaja kwa shari kwenye hii sherehe yenu, bali nimekuja kwa amani tu. Hiki kitu hapa. Alikuwa anazungumza pale Mustafa na huku alikuwa anaonyesha kile kibegi cha pesa. Hiki kitu hapa ndio kimenifanya nije muda huu hapa Neila. Nimekurudishia pesa zako ambazo ulikuja kuziacha ndani ya chumba changu, ukiamini kwamba eti utakuwa unanilipa fadhila ambazo nilikufanyia hapo mwanzo. Alikuwa anazungumza pale Mustafa. Alimsogelea Neila karibu kabisa na kisha akamshika mkono na kumkabidhi kile kibegi. Kila mtu ndani ya ukumbi alikuwa anashangaa kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Mr. David alimtazama Mustafa kwa jicho kali kweli kweli, lakini Mustafa ndio kwanza akaamua kumsogelea Mr. David. Brother Mr. David, kwanza kabisa nakupatia hongera kwa kuongeza mwaka mwingine tena siku ya leo. Lakini pia nakupatia hongera sana kwa kuweza kumvisha pete mchumba wako leo. Naomba unisamehe sana kwa kuja kwenye sherehe yako bila mwaliko. Lakini pia naomba unisamehe sana kwa kuzungumza na mke wako mtarajiwa bila kuniruhusu wewe. Huyu ambaye unamuona mbele yako hapa brother, alikuwa ni mwanamke wangu mimi. Na huyu mwanamke anaweza kusema kwamba nilikuwa nampenda kuliko kitu chochote katika hii dunia. Kwa hivyo nakuomba sana brother David, mpende sana huyu mwanamke kama vile ambavyo nilikuwa nampenda mimi. Alikuwa anazidi kuzungumza pale Mustafa alipiga hatua na kisha kumsogelea Neila kwa ukaribu zaidi. Naomba nisikilize Neila. Siku zote hakuna kitu chochote ambacho niliwahi kukifanya kwako na kukihifadhi kwa njia ya maandishi. Kila kitu ambacho nilikuwa nikifanya kwako nilikuwa nakifanya moyoni, kwa sababu ule ulikuwa ni upendo wangu wa dhati kabisa kwako na wala halikuwa ni deni. Neila, hakuna kiasi chochote cha pesa ambacho naweza kunipatia afu kikaweza kufuta maumivu niliyoyapata kwa kuvunjwa moyo wangu. Utanilipa pesa ngapi ili kusudi ziweze kufuta kumbukumbu zote za maisha tuliyopita hapo awali mimi na wewe Neila? Utanilipa pesa ngapi ili kusudi moyo wangu uweze kukusahau kabisa Neila, kwamba sijawahi kukutana na wewe katika maisha yangu yote? Hivi unafikiria kwamba pesa zako ndio zinaweza kunipatia mwanamke ambaye nitampenda sana kama vile ambavyo nilikuwa nakupenda wewe Neila?
Hizo sio muda niliopoteza kwako Neila katika miaka yote. Wala tatizo sio pesa nilizotumia kwa ajili yako katika miaka yote Neila. Bali tatizo ni moyo wangu. Tatizo ni moyo tu Neila. Moyo wangu mimi ulishakupenda wewe kutoka miaka mingi iliyopita. Yale yote niliyokuwa nafanya kwako sio kwa sababu nije kulipwa baadaye, bali ni kwa sababu ya mapenzi tu. Kwa sasa sina chochote kingine ambacho naweza kukifanya kwako zaidi ya kukutakia kila laheri katika maisha yako mapya Neila. Nakushukuru sana. Mustafa alikuwa amemaliza kuzungumza maneno hayo kwa uchungu mkubwa kweli kweli, na huku machozi alikuwa anamtoka, na kisha alikuwa anashika njia ya kutoka nje. Kila mtu hapa ukumbini alibaki kimya kutafakari maneno ya Mustafa yaliyogusa vilivyo kwenye mioyo yao. Kila mtu aliweza kukiri ndani ya moyo wake kwamba Mustafa alikuwa na upendo uliopitiliza kwa Neila. Licha ya kwamba hawakujua kabisa historia ya nyuma, lakini kile kitendo cha kurudisha kiasi kikubwa cha pesa ili hali alikuwa na uhitaji mkubwa sana wa pesa kiliacha maswali mengi sana vichwani mwa watu. Hata Neila mwenyewe hakuamini kabisa kama kweli Mustafa alikuwa amerudisha zile pesa. Aliona ni jinsi gani Mustafa amekuwa ni maskini jeuri. Anadaiwa kodi ya chumba na hata banda lake ambalo alikuwa anatumia kuuza chips nako alikuwa anadaiwa kodi. Lakini bado alikuwa amekataa kabisa pesa ili hali biashara yake pia ilikuwa imeyumba. Hakukuwa na namna nyingine zaidi ya kuendelea tu na sherehe ile, kwa sababu maneno ya Mustafa yalikuwa ni kama kelele za chura kutaka kumzuia tembo kunywa maji. Sherehe ilikuwa inazidi kuendelea kama kawaida. Neila pamoja na Mr. David hawakuonekana kabisa kutikishika kwa maneno ya Mustafa, kwa sababu tayari walikuwa wameshavishana pete. Watu nao walikuwa wanaendelea tu kufurahia sherehe licha ya kutambua kwamba bosi wao Mr. David alikuwa amemchezea rafu Mustafa na kumpokonya mpira uliozalisha bao. Hawakuweza kabisa kuonyesha chuki dhidi ya Mr. David na Neila, lakini mioyo yao haikufurahishwa kabisa na dhuluma ambayo walikuwa wamemfanyia kijana wa watu wa kimasikini kabisa Mustafa. Ilibidi tu waendelee tu na sherehe kwa sababu Mr. David alikuwa ameandaa sherehe nzuri kweli kweli. Nyama choma zilikuwa ni nyingi za kutosha mezani, na huku makreti ya bia yakiwa pembeni yake. Na mpaka kufika majira ya saa 6 za usiku, sherehe ndiyo ilikuwa inafika mwisho, na kila mtu alikwenda kupanda usafiri wake na kuanza safari ya kurejea nyumbani. Mr. David alimwambia dereva wake ampeleke mama Neila kwenye makazi yake mapya, na huku yeye na Neila walikuwa wanapanda gari kivyao na kwenda kupumzika hotelini. Wapenzi hawa wapya walitaka kutumia usiku ule maalum kwa pamoja, kwa sababu hii ilikuwa ni siku yao rasmi kabisa, wametoka kuvishana pete. Lakini bosi anaona kama nyote mmeelewa, hivi mtaweza kweli kumudu usukani? Tulia bwana Beni, mimi ninja siku zote siwezi kushindwa kuendesha kisa pombe. Kwanza kabisa sijalewa sana. Eti si ni kweli mke wangu eh? Mr. David alikuwa anazungumza pale na huku alikuwa anamuuliza Neila na huku alikuwa amemshikilia bega. Huyo atakuwa amejawa na wivu tu dia. Achana naye, tunachelewa, tuende zetu tukapumzike. Alikuwa anajibu vile Neila na huku alikuwa na yumba yumba. Lakini bwana Beni ambaye alikuwa ni dereva wao akamdaka bosi wake ili kusudi wasiondoke. We mshenzi vipi tena, una shida gani kutuzuia tusiondoke? Yaani mke wangu nimemvisha pete leo alafu naanza kumshika shika asiondoke hapa? Hapana, sio hivyo bosi. Nilikuwa namdaka tu maana alikuwa anataka kuanguka. Kwa sasa unajifanya wewe ni mtaalamu sana kwa mke wangu, sio manake? Hebu fanya majukumu yako bwana dogo. Nimekuambia kwamba chukua gari mpeleke mama mkwe wangu akapumzika nyumbani. Mimi na shemeji yako tutajiendesha wenyewe kwenye gari leo. Alikuwa anazungumza pale Mr. David. Beni ambaye ndio dereva wa Mr. David alimpakiza mama Neila kweli na kumpeleka kwenye nyumba mpya ambayo Mr. David ndio alikuwa amenunua kwa ajili yao. Wakati huo Mr. David pamoja na Neila nao walikuwa wanapanda gari kuelekea hotelini ambako walikuwa wamekusudia kwenda kutumia usiku wao. Ukweli ni kwamba Mr. David pamoja na Neila wote wawili walikuwa wamelewa sana kiasi cha kwamba hawakutakiwa kabisa kujiendesha wenyewe. Siku hiyo walikuwa wamekunywa pombe kupitiliza kutokana na furaha walizokuwa nazo katika mioyo yao. Mr. David alikamata usukani na kuanza kuendesha gari. Wakiwa katikati ya barabara, wakajikuta walikuwa wanajisahau na kuanza kuchombezana kwa mahaba, na huku gari lilikuwa katika spidi kubwa. Ile tekenya ni kutekenya zile wakorea sana ndani ya gari, Na ghafla binivu akajikuta walikuwa wanapoteza mwelekeo na kuingia mtaroni. Gari lilipinduka na mbaya zaidi lilikuwa kwenye spidi kubwa, na kwa haraka ilikuwa ni ajali mbaya sana ambayo hiyo ilishuhudiwa na watu wachache waliokuwepo katika eneo lile kwa sababu ilikuwa ni usiku. Dakika chache tu baadaye watu walijaza na pale katika eneo la tukio na kuanza kuchunguza hali za watu waliokuwepo ndani ya gari. Mwezi mmoja baadaye tunaelekea katika hospitali ya taifa Muhimbili, Dar es Salaam. Neila ndio alikuwa anazuka kutoka kwenye usingizi uliomchukua takriban mwezi mzima tangu alipopata ajali mbaya ya gari. Mwili mzima ulikuwa umefungwa bandeji na huku alikuwa ameachwa wazi sehemu ya macho, pua pamoja na mdomo tu basi. Mtoto wa kike alitazama kulia na kushoto. Alifanikiwa kumuona mama yake kipenzi pamoja na Mustafa walikuwa kwenye huzuni na majonzi. Mama Neila hakuamini kabisa macho yake kumuona mtoto wake. Alikuwa amefumba macho kwa mara nyingine tena kwa sababu alikuwa ameanza kukata tamaa juu ya kumpata tena mtoto wake. Mwanangu, umeamka? Oh, asante sana Mungu kwa kusikia kilio changu. Ngoja kwanza nikamuite daktari. Mama Neila alikuwa anazungumza vile na kisha alitoka mbio mbio na kwenda kumuita daktari. Mustafa alibaki pale wodini na huku alikuwa anamtazama Neila na huku machozi alikuwa anamtoka. Neila hakuweza kabisa kuzungumza kitu kwa sababu alikuwa ni kama mtu asiyeelewa kitu chochote kile. Daktari alifika pale na kumfanyia vipimo Neila kwa mara nyingine tena, na majibu yalikuwa yanatia matumaini kidogo. Kulikuwa na uwezekano mkubwa sana wa Neila kupona na kuendelea kuishi licha ya kwamba alikuwa ameumia sana sehemu za kichwa na mwili wake kwa ujumla. Neila alikumbuka vizuri kabisa tukio la ajali walioipata yeye pamoja na Mr. David. Hapo sasa akastuka kidogo mara baada ya kumkumbuka mpenzi wake David. Alikuwa anatamani sana kujua kuhusu hali ya Mr. David kwanza ilikuwa vipi. Kwa sasa kwa taabu sana alimuuliza mama yake kuhusu Mr. David. Mama Neila akajikuta alikuwa anatokwa na machozi kufuatia swali la mwanae, na kwa faida ya afya ya Neila ilibidi tu mama afiche ukweli wa mambo. Mama Neila alimwambia mwanae kwamba Mr. David yuko fresh kabisa na kila siku amekuwa akiwatembelea pale hospitali. Jibu hilo kusema kweli kabisa likampatia kidogo nguvu Neila bila kujua kwamba lilikuwa ni jibu la uongo. Neila alijaribu kujikanza ili kusudi ainuke pale kitandani ili kusudi azungumze vizuri na mama yake, lakini kila pale ambapo alikuwa anajaribu kuinuka alikuwa anashindwa. Mwili wake wote ulikuwa na maumivu makali sana. Akaona sasa isiwe tabu, akataka kukunja miguu yake. Alipojaribu kukunja tu miguu alishangaa kuona mguu mmoja ulikuwa na goma. Mtoto wa kike alipatwa na mshtuko wa ghafla na kujikuta alikuwa anapata nguvu za kuinuka. Hakuamini kabisa macho yake kwa kile ambacho alikuwa anakiona. Mama, kwani mguu wangu mmoja uko wapi? Mguu wangu uko wapi? Nataka mguu wangu jamani. Mama, mwambie daktari basi anirudishie mguu wangu. Uko wapi? Siwezi kabisa kukubali, na nataka mguu wangu. Neila alikuwa anazungumza maneno hayo na huku alikuwa analia kwa uchungu. Mama Neila naye alianza kulia kufuatia maneno ya mtoto wake. Mustafa alionekana kufuta machozi tu kwa sababu alikuwa ameguswa sana na maumivu ya Neila. Ukweli ni kwamba ile ajali iliyotokea mwezi mmoja uliopita ilimuumiza vibaya sana Neila katika sehemu zake za kichwa pamoja na miguuni. Mguu mmoja ulikatika kabisa na kuharibika vibaya katika ajali hiyo na haukufaa kabisa kwa matumizi tena. Ilikuwa ni rasmi sasa Neila alikuwa hana mguu mmoja. Lakini pia katika upande wake Mr. David, yeye hakupoteza kiungo chochote katika ajali hiyo, isipokuwa tu aliumia kidogo katika bega la kushoto. Lakini sasa tangu Neila akatika mguu wake na kuumia vibaya katika sehemu za uso wake na kichwani, Mr. David hakuonekana kabisa katika maeneo ya hospitali kwa ajili ya kumjulia hali mchumba wake. Tayari Mr. David alikuwa ameshajua kwamba ule uzuri wote wa Neila ulikuwa umekwisha, ukiachana na ulemavu wa mguu ambao alikuwa nao. Hata sura yake ilikuwa imeshapoteza mvuto kabisa, kwa sababu ngozi yote iliondoka na kuacha makovu. Mr. David aliamua kutokomea mitini mazima. Hata siku moja alikuwa hajawahi kabisa kwenda hospitali kumjulia hali Neila, kama ambavyo alikuwa amesema mama Neila kwamba eti alikuwa anakuja kila siku kumuona. Ulikuwa ni uongo mtupu. Ni Mustafa tu ndio ambaye alikuwa karibu na mama Neila katika kipindi chote ambacho alikuwepo pale hospitali. Licha ya maovu yote ambayo alikuwa ametendewa Mustafa, Lakini hakukosekana kabisa pale hospitali hata siku moja. Hali ya Neila ilikuwa inazidi kuimarika kila siku taratibu. Tangu Neila aliporudisha fahamu zake, alikuwa hajamuona kabisa Mr. David pale hospitali, zaidi ya kuwaona wafanyakazi wenzake tu basi. Lakini pia moyo wake ulikuwa unamuuma sana Neila mara baada ya kuambiwa kwamba Mr. David alikuwa ni mzima kabisa na kila siku alikuwa anakwenda kazini. Taarifa hiyo ilimuumiza sana Neila kwa sababu mwanzo alikuwa anahisi kwamba huenda Mr. David alikuwa afika pale hospitali kutokana na kwamba hali yake na yeye pia ilikuwa sio nzuri. Lakini sasa alipoambiwa kwamba hata kazini alikuwa anakwenda vizuri kabisa, moyo wake ulikuwa unazidi kumuuma. Mtoto wa kike alikuwa anahisi yupo kwenye njozi pengine kwa kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Lakini huo ndio ulikuwa ni uhalisia wenyewe. Mara baada ya siku kadhaa kupita, Neila akaruhusiwa kurejea nyumbani mara baada ya hali yake kutengamaa kidogo. Ilibidi tu arudi nyumbani akaendelee tu na kutumia dawa kwa sababu gharama za kuishi hospitali zilikuwa ni kubwa sana, na wao walikuwa wameshaishiwa pesa ambazo zilikuwa zinawapatia kiburi. Neila pamoja na mama yake walianza safari ya kuelekea kwenye ile nyumba ambayo Mr. David alikuwa amewanunulia. Mustafa aliachana nao rasmi kabisa watu hao, na kisha yeye akarejea mtaani kwake kwa ajili ya kuendelea tu na biashara yake ya chips. Tukielekea sasa huko nyumbani kwa Neila. Neila pamoja na mama yake mzazi ni kweli walifanikiwa kufika Msasani kwenye ile nyumba ambayo walinunuliwa na Mr. David. Walipofika tu pale wakajikuta walikuwa na kwama nje ya geti kwa sababu funguo zao zilishindwa kabisa kufungua mlango wa geti. Swala hilo kusema kweli kabisa liliwashangaza sana kwa sababu ilikuwa inaonyesha wazi kabisa kwamba kitasa kilikuwa kimebadilishwa. Walianza kugonga geti ili kusudi wafunguliwe mlango kwa sababu walikuwa wameshajua ndani ya nyumba kulikuwa na watu. Mlango mdogo wa geti ulifunguliwa mara baada ya sekunde chache na alionekana msichana mmoja mrembo alikuwa amesimama. Msichana huyu alikuwa anafahamika kwa jina la Joyce. Samahani jamani, niwasaidie nini? Utusaidia nini kivipi tena dada? Kwani wewe ni nani kwenye hii nyumba? Mimi ndio mwenye nyumba hapa dada. Semeni niwasaidie kitu gani? Wewe ndio mwenye nyumba? Yaani mwenye nyumba kivipi tena dada? Mimi ni mke wa Mr. David. Hebu sikiliza kwanza wa binti. Mimi ndio mwenye nyumba na mimi ndio Mrs. David mwenyewe. Neila alikuwa anazungumza vile, lakini sasa alishindwa kumaliza kuzungumza kauli yake mara baada ya kumwona Mr. David alikuwa amefika pale mlangoni. Vipi tena mpenzi, kuna kitu gani? Alikuwa anauliza vile swali Mr. David, na huku alikuwa anamtazama Joyce. Kusema kweli kabisa mpenzi, hata sijui ni kujibu kitu gani. Zungumza na hawa watu wako, maana mimi hata siwaelewe kabisa wanataka kitu gani. Wala usiumize kichwa kabisa mpenzi kuhusu hawa watu. Hawa ndio wale niliokupatia stori zao. Mr. David alikuwa anazungumza vile. David mpenzi wangu, ina maana kwamba umenisaliti kwa kiasi kama hiki baba? Hebu nisikilize kwanza wewe mwanamke. Kabla hujaniita mpenzi wako, hakikisha kwamba unajitazama kwa makini kuanzia juu mpaka chini na ujithaminishe mwenyewe ili kusudi uone kama unastahili kuniita mimi mpenzi wako. Wewe sio yule Neila ambaye mimi nilikuwa nampenda kwa dhati kipindi kile. Kwa sasa hauna mvuto wala hadhi ya kuwa na mimi. Sura na shepu yako ndio vilinivutia kwako, lakini kwa sasa sura yako imeshapoteza ule mvuto na mguu wako umeshapoteza ile shepu. Kwanza subiri kidogo nakuja hapo. Alikuwa anazungumza vile Mr. David alifunga mlango wa geti na kisha kuingia ndani. Neila pamoja na mama yake walibaki pale nje wakiwa hawaamini kabisa kile ambacho walikuwa nakisikia na kukiona machoni mwao pia. Sekunde chache baadaye geti likafunguliwa tena na alionekana Mr. David alikuwa na mabegi ya nguo yake na Neila. Aliwatupia pale nje yale mabegi na kuwataka waondoke. Na nadhani mnakumbuka vizuri kabisa kwamba mlikuja na hizi begi zenu ndani ya hii nyumba. Sasa begi zenu ni hizo na mnaweza kuondoka. Mr. David alikuwa anazungumza vile. Hapana David, usitufanyie kama hivyo tafadhali sana. Kumbuka kwamba hii ni nyumba yangu na ulinunua kwa ajili yangu David, na mpaka hati miliki iko na jina langu. Unachekesha sana we Kilema, eh? Hivi kwa akili zako za kawaida unafikiri kwamba mimi mpumbavu mpaka nikumilikishe nyumba kirahisi na tena huku Msasani?
Uliweza kukubali kuvunja ndoa yako kwa mwanaume ambaye alikupenda kwa dhati, na sio kukupenda tu, yeye ndio alikusomesha kutoka upo sekondari mpaka chuo kikuu. Sasa ungeshindwa vipi kuvunja penzi letu kama angetokea mwanaume mwenye pesa zaidi yangu mimi? Mimi siwezi kuwa mjinga, sawa? Ile hati ya nyumba ilikuwa ni feki, na kama ungeichunguza vizuri kwa makini, basi ungeweza kulijua hilo. Lakini kwa sababu akili zako zilikuwa miguuni, ndio maana hukuweza kufanya hivyo. Lakini kama unahisi una haki kwenye hii nyumba, basi mahakama ziko wazi kabisa. Nenda kafungue kesi mahakamani, kwa sababu mwanasheria wangu hajafanya kazi kwa muda mrefu sana. Kwaherini jamani. Alikuwa anazungumza pale Mr. David maneno ya karaha kama hayo, na kisha akafunga mlango wa geti. Kusema kweli kabisa msikilizaji, hapa nje ya geti la hii nyumba hali ilikuwa ni mbaya kweli kweli kwa Naila pamoja na mama yake. Walikuwa wanaona kabisa kwamba sasa ulikuwa ni muda wa kwenda kuanza kutumikia hukumu kulingana na dhambi zao ambazo walizifanya dhidi ya Mustafa. Yale maneno ya Jonas kwamba machozi ya Mustafa yatakuja kuwagharimu yalianza kujirudia sasa vichwani mwao. Walikuwa wanahisi kabisa kwamba dunia imewaelemea kwa sababu hawakuwa na sehemu yoyote ya kwenda japo kulala kwa siku moja tu ya leo, na wala hawakujua kabisa ni wapi wangeanzia maisha. Mama pamoja na mwana walianza kutangatanga katika mitaa ya jiji wakiwa wanatafuta japo msaada wa chakula pamoja na malazi. Tukielekea tena upande wa pili ni huku nyumbani kwa Bwana Mustafa. Ilikuwa ni majira ya jioni jioni hivi, jua lilikuwa linaelekea kuzama. Mustafa alikuwa na Jonas wameketi chini ya mti mkubwa ambao ulikuwa katika uwanja wa nyumba ambayo alikuwa anaishi Bwana Mustafa. Unasema kwamba wamesharuhusiwa kutoka hospitali tayari, sio? Ya, wamesharuhusiwa tangu asubuhi na wameshaenda nyumbani kwao tayari. Basi kama ni hivyo, litakuwa ni jambo la kushukuru Mungu kusema kweli. Maana kwa namna vile ambavyo alikuwa ameumia, kulikuwa na uwezekano mkubwa kabisa wa kupoteza maisha. Kama wanaendelea vizuri, basi ni jambo la kumshukuru Mungu. Alikuwa anazungumza vile Bwana Jonas. Ndio kama hivyo Jonas. Nafikiri Mungu amekuwa na makusudi kabisa kumnusuru mja wake. Lakini sasa ndugu yangu, kusema kweli kabisa, naomba niseme tena kwamba wewe una moyo wa kipekee sana yani. Yaani kwa yale mambo waliyokufanyia wale watu, kama ningefanyiwa mimi hapa, sidhani kabisa kama ningekwenda hata kwa ajili ya hali kule hospitali. Unajua nini braza? Siku zote katika hii dunia sisi wote sio wakamilifu. Kwa hivyo hakuna binadamu aliyepewa idhini ya kuhukumu hata mmoja. Sote tunapaswa kusamehe pale ambapo tunakosewa, ili na sisi tupate kusamehewa pale ambapo tunaokosea watu wengine. Siku zote mwenye mamlaka ya kuhukumu ni Mungu tu basi. Tayari Mungu ameshamhukumu Naila, kwamba mimi sipaswi kumwongezea hukumu mwanadamu mwenzangu tena. Alikuwa anazungumza pale Mustafa. Lakini sasa Mustafa, tatizo sio kusamehe. Tatizo ni kwamba ni kwa nini mara kwa mara ulikuwa unamlilia sana Naila wakati alipokuwa na hali mbaya kule hospitali? Lakini braza, tambua kwamba tatizo ni moyo wangu tu na sio vinginevyo. Ukweli ni kwamba sihitaji kabisa tena ndoa na Naila, lakini pia sihitaji kabisa kuona anapatwa na baya lolote lile. Unajua blaza, mimi Mustafa alikuwa anazungumza vile, lakini sasa alishindwa kuendelea kuzungumza kutokana na kile ambacho alikuwa anakiona mbele yake. Mustafa pamoja na rafiki yake Jonas wakajikuta wote walikuwa wanapigwa na butwa mara baada ya kuwaona Naila pamoja na mama yake walikuwa na wasili katika eneo lile, na huku walikuwa wamebeba mabegi yao. Wote waliinuka kwenye viti na kuwatazama vizuri wageni wale waliokuwa na wasili pale, na huku walikuwa na sura za huzuni na majonzi. Hata wapangaji wengine waliweza kustuka mara baada ya kumuona jirani yao Naila aliyeondoka hapa kwa maringo akiwa na gari na kejeli nyingi, eti alikuwa anarejea na huku alikuwa na magongo ya kutembelea na hana mguu mmoja. Yule Naila aliyokuwa ameondoka hapa kwa nyodo na maringo na huku akiwa na uso wenye ngozi nyororo, eti alikuwa anarejea hapa na huku alikuwa na makovu usoni. Mama pamoja na mtoto wake walipofika mbele ya Mustafa, walipiga magoti chini na kuomba msamaha, na huku alikuwa anatokwa na machozi. Mustafa aliwainua chapchapo pale chini na kuwataka waingie ndani ili kusudi wakazungumza vizuri.
Ilibidi tuwafanye kama hivyo ili kusudi kuwasitiri hawa watu dhidi ya majirani, kwa sababu kusema kweli kabisa ilikuwa ni aibu. Majirani walikuwa na rekodi na simu zao tukio hilo. Mustafa pamoja na Jonas walibeba mabegi na kisha wakaingia ndani na wageni wao. Aya jamani, kulikuwa ni tena, mbona ghafla na mizigo yenu kama hivi? Tatizo nini tena? Mustafa alikuwa anauliza vile swali kwa upole na unyenyekevu. Mama Neila alianza kusimulia kila kitu ambacho kilikuwa kimetokea kule Msasani kwenye nyumba ambayo alikuwa amenunuliwa Neila. Alieleza ukweli wote kwamba walikuwa wamefukuzwa na Mr. David. Mustafa pamoja na Jonas walibaki walikuwa nasikitika tu kwa kutikisa vichwa vyao. Muda wote Neila alikuwa kimya tu na huku alikuwa anaendelea kutoka na machozi. Macho yake yaligeuka kuwa chemchemi ya machozi kwa sababu muda wote alikuwa analia tu. Poleni sana jamani kwa yote aliyowakuta. Lakini sasa niambieni, nyie mlikuwa mnataka mimi niwasaidiaje? Alikuwa anauliza pale swali Mustafa. Mustafa mwanangu, tunaomba sana utusamehe sisi kwa maovu yote tuliyokufanyia wakati wote. Sisi ni binadamu, sio wakamilifu kabisa mwanangu. Ah, mama, naomba usifike huko kabisa. Mbona mimi yote yalishapita, nilishawasamehe kabisa. Na ndio maana hata hospitali nilikuwa na nyinyi bega kwa bega tangu siku ya kwanza kabisa mnapata ajali. Hilo lilikwisha kabisa mama. Lakini kile ambacho nauliza hapa ni kwamba mlikuwa mnataka niwasaidie kitu gani muda huu? Alikuwa anauliza vile swali Mustafa. Mustafa mwanangu, kusema ukweli kabisa hapa tulipo hatuna sehemu yoyote ya kwenda kuishi, wala hatujui kabisa tutaanzia wapi maisha upya kabisa. Hatuna hata senti 5 mfukoni. Kwa hivyo tulikuwa tunaomba sana utusaidie hifadhi mwanangu. Alikuwa anazungumza pale mama Neila. Mustafa pamoja na Jonas walitazamana na huku Neila pamoja na mama yake walikuwa wanaelekeza macho yao chini kwa aibu kubwa. Kusema ukweli kabisa jamani, kwa sasa mimi sina kabisa pesa kwa ajili ya kuwapangia chumba, kwa sababu majuzi tu hapa nimetoka kulipa kodi ya banda. Lakini sasa msijali kabisa kwa hilo. Itabidi tu niwapishe hapa kwangu muisha, alafu mimi nitakuwa nalala kwenye kibanda changu cha biashara mpaka pale ambapo nitapata pesa ya kupanga chumba. Kikubwa ambacho mnatakiwa kufanya kwa sasa ni kukubali tu kwamba yote yaliyotokea ni mipango ya Mungu. Kwa hivyo hamtakiwi kabisa kuzilaumu nafsi zenu. Kubalini kuanza upya kabisa maisha, na kama mtamtanguliza Mungu basi naamini kabisa kwamba atawainua tena. Alikuwa anazungumza pale Mustafa, na kisha akainuka pale ambapo alikuwa ameketi, akamsogelea Neila na kisha kumshika mkono. Neila, ulemavu siku zote sio ugonjwa. Kwa hivyo naamini kabisa kwamba bado uko na nafasi ya kufanya makubwa zaidi katika jamii. Elimu uliyoipata shuleni inaweza kukuboreshea maisha yako kama tu utakuwa na uthubutu wa kuifanyia kazi. Sahau yote yaliyopita na sasa uanze upya kabisa maisha yako. Mimi nitaendelea kuwa bega kwa bega na wewe mpaka siku nitakapoingia kaburini. Nyie kwangu ni kama familia. Siwezi kabisa kuwatenga hata mara moja kisa tu mambo ya kidunia. Alikuwa anazungumza vile Mustafa. Neila alianza upya kabisa kulia na huku Mustafa alikuwa anambembeleza. Ni wazi kabisa kwamba alikuwa na majuto mazito sana kuhusu kile ambacho alikuwa amefanya kwa Mustafa. Mustafa kipenzi. Naam Neila. Nakupenda sana kusema kweli. Hata mimi nakupenda pia Neila. Hebu acha kulia basi sawa. Mustafa, hadithi ya mapenzi yetu imenifunza mengi sana ambayo hapo mwanzo sikuyajua. Nilipojiona kwamba nimeshaanza kuwa mzuri na nimekuwa ni msomi, nilianza kukudharau sana Mustafa, mume wangu ambaye ulikuwa unanipenda kwa dhati kabisa. Ndipo sasa nilipoanza kutumia uzuri wangu kama chanzo cha mapato bila kujua kwamba uzuri huo unakuwa na mwisho. Ule uzuri ambao nilikuwa nao leo hii Umekwisha kabisa Mustafa. Na wale ambao walikuwa wanasema kwamba wananipenda leo hii hawanipendi tena. Hii mitihani ambayo napitia imenifanya sasa naweza kujua kwamba wewe ndio mwanaume wa pekee ambaye ulikuwa unanipenda kwa dhati Mustafa. Yale machozi yote ambayo ulikuwa unadondosha kwa ajili yangu ndio yamenipatia adhabu kiasi kama hiki Mustafa. Kwa sasa kusema kweli kabisa napitia wakati mgumu sana. Na laiti kama ningekuwa naweza kurudisha muda nyuma, basi nisingeweza kabisa kukuacha mume wangu hata kwa hatua moja tu. Ni vile tu nimeshapoteza mvuto na sina uzuri tena. Vinginevyo ningekuomba msamaha ili kusudi turudiane tena. Kama bado ningekuwa na uzuri wangu kama mwanzo, basi ningekuomba sana uweze kunioa tena Mustafa. Lakini sasa najua kabisa kwa namna vile ambavyo nipo kwa sasa huwezi kabisa kunipenda tena mimi. Mimi sio mzuri tena machoni kwa mwanaume yoyote wale Mustafa. Alikuwa anazungumza pale Neila maneno hayo, na huku alikuwa anatokwa na kilio cha kwikwi. Mustafa naye alipangusa machozi katika uso wake na kisha akamshika bega Neila. Neila, wewe bado ni mzuri tu na una mvuto mkubwa sana ndani ya moyo wangu. Kama unavyojua kwamba nilichagua kukupenda wewe, kwa nitaendelea kukupenda siku zote za maisha yangu. Ukweli ni kwamba naheshimu sana misingi ya dini yangu. Kwa hivyo nasikitika sana kukwambia kwamba sitoweza kukuoa. Zile taraka tatu ambazo nilitoa kwako siku ile pale kituoni ndio zimekuwa ni kikwazo kikubwa sana cha ndoa yetu kurudi tena. Na kama unakumbuka vizuri Neila, nilikuuliza swali zaidi ya mara mbili kwamba unajua maana ya taraka tatu, na ukanijibu vizuri kabisa kwamba unajua maana yake. Laiti kama ungeniomba taraka moja ama hata taraka mbili, basi naamini kabisa kwamba leo hii tulikuwa na nafasi ya kuirudisha tena ndoa yetu. Lakini kwa sasa siwezi kabisa kukuoa mpaka uolewe na mtu mwingine na kisha uachike tena bila shinikizo lolote kutokea kwangu. Hiyo ndiyo sheria ya taraka tatu ilivyo katika dini yetu ya Kiislamu. Pole sana kwa hilo Neila. Alikuwa anazungumza pale Mustafa. Basi kama ni hivyo, naweza kusema kwamba ile ndoto yangu ya kuja kuolewa na kuishi kwenye ndoa imefika tamati Mustafa. Sidhani kabisa kama kuna mwanamume anaweza kuja kunioa kwa huu muonekano nilio nao. Hata sijui nilipatwa na wazimu gani mpaka nikakubali kuvunja ndoa yangu kwa talaka tatu kwa mikono yangu mimi mwenyewe. Nakubaliana na wahenga Mustafa waliosema kwamba mwanamke mjinga ndio huvunja ndoa yake kwa mikono yake yeye mwenyewe. Tamaa zimenifanya niharibu maisha yangu mwenyewe. Na kama siku moja nitapata nafasi ya kutoa elimu kwa wanawake wenzangu walio kwenye ndoa, basi nitawaambia kwamba siku zote uzuri una mwisho. Kwa hivyo watulie kwenye ndoa zao na wawaheshimu waume zao. Lakini pia kama nitapata nafasi ya kutoa elimu kwa wanawake waliopo kwenye mavyuo, nitawaambia kwamba mchumba anasomeshwa, na ukipata bahati ya kusomeshwa basi kumbuka tu jasho la mwanaume lililovuja kwa ajili yako huwa haliwezi kabisa kupotea. Na sio lazima uje ulipe fadhila, lakini tu unatakiwa kuthamini ule mchango wake katika mafanikio yako. Hakukupatia kwa kuwa wewe ni mzuri sana, lakini ni moyo wa upendo na kukujali ndio vilivyofanya kusomesha. Wapo wanawake wazuri zaidi yako, lakini hawakupata bahati ya kusomeshwa na waume zao. Lakini pia kama nitapata nafasi ya kutoa elimu katika jamii, basi nitawaambia watu wote kwamba chozi la mtu aliyekuvusha kwenye nyakati zote za shida mpaka ukafanikiwa limebeba laana kubwa sana, hata kama huyo mtu sio mzazi aliyekuzaa. Laana hiyo inaweza kukurudisha katika maisha yako ya awali na kukufanya uteseke mara mbili zaidi ya vile ambavyo ulikuwa unateseka mwanzo. Shemeji Jonas alikuwa anaita vile Neila. Naam, Hatimaye sasa nimekubali kauli yako shemeji. Nimeamini kweli kabisa kwamba Mungu sio Deus wala Mungu sio David. Chozi la Mustafa limeshagharimu maisha yangu tayari. Alikuwa anazungumza pale Neila. Jonas hakujibu kitu chochote. Badala yake aliendelea tu kumtazama Neila ambaye alikuwa anapangusa makamasi ambayo haya yalikuwa yamechanganyikana na machozi katika pua yake. Mustafa baba, alikuwa anamuita vile Mustafa, na huku alikuwa anamshika bega. Mustafa aliitika na huku alikuwa anafuta machozi kwenye uso wake. Kusema ukweli kabisa, mimi hapa sina chochote ambacho nakudai katika hii dunia baba. Nakushukuru sana kwa kunipenda na kunijali kaka Mustafa. Kwa sasa usifikirie tena kuchelewesha maisha yako kwa ajili yangu. Kama itatokea utampata mwanamke sahihi katika maisha yako, basi muoe. Wala usikae kunisubiria mimi niolewe tena alafu niachike. Kwa sababu sijioni kabisa kama naweza kupata ndoa kwa sasa, kwa sababu nilishapata ndoa tena nzuri kabisa, lakini nikaivunja kwa mikono yangu mimi mwenyewe. Nitaikumbuka tu ile kauli yako ya kwamba jana, leo na kesho. Nakupenda sana Neila. Sina namna nyingine zaidi ya kukuombea tu kwa Mwenyezi Mungu akupatie mwanamke ambaye utampenda jana, leo na kesho, kama vile ambavyo ulikuwa unanipenda mimi. Nakushukuru sana kwa kila kitu Mustafa. Alikuwa anazungumza vile kwa machozi mazito kweli kweli Neila. Bila shaka dunia ilikuwa imempatia funzo, na huu sio mwisho wa funzo. Dunia itaendelea kumpatia funzo mpaka atakapoingia kaburini, kwa sababu ni wazi kabisa kwamba maisha yake mara baada ya hapa yataanza kuwa magumu maradufu zaidi ya vile ambavyo yalikuwa magumu wakati yuko na Mustafa. Na huu ndio mwisho wa simulizi yetu nzuri inaitwa Tatizo Moyo Wangu. Msimuliaji anaitwa Felix Mwenda. Nambari zangu za simu ni 0766 47 48 57. Tukutane katika simulizi zijazo. Mimi nimepata mafunzo mengi sana kupitia simulizi hii. Bila shaka wewe mwanamke umepata pia. Bila shaka wewe mwanamume kama mimi umepata mafunzo pia.